Naweza nikawa sisikiki vizuri kwa sababu ya mgurumo wa ndege, lakini ukinifuatilia kwa karibu unaweza ukaelewa nini nazungumza. Mazungumzo yangu ni machache sana, si marefu, si marefu hata kidogo.
Up 9,
Nilitoa watu wanne ambao tumechelewa kufika, lakini hatujakutana baadhi yao ili tuweze kujua sababu ni nini au kuna changamoto gani. Naamini siku ya Jumapili hadi Jumatatu tunaweza kupata taarifa hiyo, na nitaizungumza, nitairekodi, nitazungumza. Lakini watu wanaopata wakati mgumu ni yule amepata negative, alafu baada ya muda akaendelea kuwa na mahusiano na mtu bila kuvumilia ile miezi mitatu. Mtu huyu anachelewa sana kupata mafanikio yale aliyoyapata wakati ule. Huenda wako wengi hawanabii, lakini nayemfahamu ni kutoka Bagamoyo, area za Bagamoyo, si sehemu gani, siwezi kutaja jina wala wasifu, kwa sababu ni vizuri sana kulinda jina la mtu na heshima ya mtu, na hatuwezi kutoa siri ya mtu hata kwa nguvu ya nyuklia, kwa sababu hakuombea kupata mtihani huu. Na moja ya imani yangu ni kumstiri mtu, na hakuna jambo zuri kama kumstiri mtu kutokana na changamoto aliyokuwa nazo. Kwa hiyo ni vyema kama yupo mwingine alikuwa negative, kwanza alikuwa positive akawa negative, alafu akarudi kuwa positive. Kama yupo ningefurahi zaidi nikifika nyumbani tuweze kuwasiliana naye kabla ya kile kipindi ambacho nitazungumza na vyombo vya habari. Hilo ni jambo ambalo nimeamua kulitolea ufafanuzi. Lengo ni kumwalika tu mtu kama yupo, lakini kuna vipimo ambavyo tarehe zake zinafanana. Kama kipimo tarehe zake hazifanani, usinitumie kwa sababu nitakifuta. Lakini ukinitumia kipimo ambacho tarehe zake zinafanana, itakuwa nzuri zaidi na itakuwa na la kusema juu ya jambo hilo. Nimekumbuka hilo nikaona nilitolea ufafanuzi, na watu waliokuwa katika mikoa ambayo sitoweza kwenda mikoa yote, kwa mfano Njombe, Mbeya na kwingineko, sitoweza kufika. Kwa hiyo wao wanaweza wakanitumia video zao kwa njia ya WhatsApp, afiche sura lakini arekodi tukio lile husika na aweze kunitumia. Na nitakuwa na kazi kubwa sana ya kuwasiliana na wagonjwa ili kupata ripoti ile. Tutakavyozungumza tuwe na uwezo mzuri wa kutoa ufafanuzi. Na wale ambao vipimo vyao vina utata, ni bora zaidi tukipata fursa ya kuzungumza zaidi, kwa maana ya kuona uhalisia, basi tutakuwa hamna tabu, tunaweza tukashauriana kitu gani tufanye. Tunaweza kuchelewa kuondoa ule mstari, lakini abadani hatutoshindwa kuondoa. Kazi iliyobaki kwetu ni namna gani tunaweza kumaliza kipindi cha kuwafundisha vijana ambao tutafanya nao kazi. Tukilimaliza hilo, hakuna njia tena iliyobaki nyingine, ni kwenda vitani.
baby, can say
Hatuwezi kuzungumza nje ya ukumbi, tutazungumza tukiwa ndani.
now.
Lakini nimefarijika sana, watu wengi sana katika mataifa ambayo nimetembelea, nimepata heshima kubwa kutokana na wao afya zao kuimarika. Mtu hakujui, yuko katika taifa lingine, umemsaidia, amepata mafanikio, Mnakutana, anafurahi. Niliahidi nitakuja na nimekuja na ninarudi, kwa sababu huwa napenda kutekeleza kile ambacho ninachokiahidi. Kwa hiyo ni haya machache nilikuwa nimeyasahau, nimeyazungumza, na kama nitapata lingine katika safari yangu hii ya kuelekea nyumbani, ninaweza nikalirekodi kwa niaba ya kulipeleka YouTube ili Watanzania wote waweze kufahamu. Kwa hiyo ndugu yangu huyu alipima kipindi mimi ninakuja, ambaye anaishi Bagamoyo. Wako wengi, lakini mwanaume nafikiri atajifahamu. Ni vizuri akipata klipu hii kwenye YouTube anitafute ili tuweze kuonana. Kama nitakumbuka nitampigia simu ili niweze kupata ushuhuda huo au kipimo chake kinasema nini, ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Ninafarijika sana kuona 90% ule mstari unakuwa haupo, na watu wengi wamekosa makazi, watu wengi wamekuwa hawana furaha kwa sababu tu ya ule mstari ambao unatambulisha kwa mtu huyu ni positive. Kwa ni vyema tukalithamini hilo, lakini ni vyema zaidi ukimaliza kufuta ule mstari, pumzika. Usilali kwenye kitanda kikubwa takriban miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio unaweza ukaendelea na maisha yako. Na kuna kitu tutazungumza siku ya kusherehekea mwaka mmoja, tuone nini kitachoendelea katika safari ya maisha ambayo tunakusudia. Si vizuri kusema kila unalojua, lakini na vile vile si vizuri kuacha kusema kwa sababu watu watakuwa hawajui umefikia wapi, na watu wengi wanahitaji faraja katika safari ya maisha yao. Faraja, watu wamechoka kula karanga, watu wamechoka. Mtu anapotaka kwenda kupima akihisi anakula karanga anaumia, au akihisi amepata mtu ambaye anataka kuoana naye anaumia, aidha kwa mwanaume au kwa mwanamke, kwa sababu tu anakula karanga. Kwa hiyo kuondoa ule mstari, zile lugha za kusema ukitumia dawa kwa muda mfupi mstari unapotea, hizi lugha zimekuja baada ya sisi kumaliza tafiti zetu. Kipindi chote lugha hizi zilikuwa hazipo, ni kujihami, na hatutotumia nguvu kubwa sana kwa sababu 4A9 na 4A5 inajiuza kutokana na umahiri wake na watu wanaopata mafanikio. Nilikutana na kijana mmoja Dubai ambaye alitumia dawa ya 4A5 kwa kukosa, alikuwa hapati hamu ya chakula, alikuwa hapati choo, anaweza kukaa wiki hapati choo, lakini kutumia 4A5 choo, hamu ya chakula, nimemkuta akanenepa kama Pepe Kalle. Tukazungumza, tukacheka na kaniazima gari yake, nimefanya mizunguko yangu yote kutokana na furaha aliyoipata baada ya kutumia dawa ya 4A9. Nini maana ya kuwauliza watu? Tunapata picha kubwa sana na ufanisi wa sehemu tofauti tofauti ya watu waliotumia dawa ya 4A9. Unajua kumbe inasaidia kitu fulani, kumbe inasaidia kitu fulani, kumbe inasaidia kitu fulani. Ndio maana tumeweza kuondoa magonjwa nyemelezi yote katika mwili wa mwanadamu huku akitumia dawa ya 4A9 na 4A5. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo tunakusudia kulieleza na kulizungumza kwa upana zaidi kwa faida ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. So T.R.Msigwa na watu kila kona, kila kona, na watu wengi wanapenda kujua kama nimefika ili waweze kuja kutoka Uganda, kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kwa sababu wamepata faraja na matumaini mapya baada ya kuona namna gani mstari ule wa positive unaondoka. Ukiondoka ni dhahiri kabisa virusi ndani hakuna, na ile mashine ambayo ina uwezo wa kutambua viral load ikisema haionekani, tafsiri yake mtu huyu yuko salama, ndio maana mstari ule hauwezi kuonekana. Tutaendelea kusema kila tunapopata dakika nzuri, kila tunapopata dakika nzuri, na nashukuru Mungu tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Tuko Somali sasa hivi, muda si mrefu tutaingia Addis Ababa, naamini Mungu atatufikisha salama Zanzibar, and then tutaingia salama katika jiji letu la Dar es Salaam.
Endelea kuniuliza na mimi nitaendelea kuzungumza kutokana na yale niliyoyapata au ninayoyakumbuka baada ya kujiandaa kusherehekea mafanikio ya 4A9 na 4A5.